Mzee Mtulia, sijui kama unanipata.
Na kusikia vizuri sana Bi Tatu.
Shukran sana. Sasa Ukraine na Urusi zinaendelea kushambuliana licha ya juhudi mbalimbali za kujaribu kutafutia suluhu mzozo huu ambao hivi sasa umedumu kwa miaka 3. Na katika wiki za hivi karibuni tumeona juhudi mbalimbali zikiendelezwa, hasa tumeona mazungumzo nchini Saudi Arabia kati ya Marekani na maafisa wa Ukraine pamoja na Urusi. Katika mazungumzo hayo ambapo mambo mawili makuu ama makubaliano mawili makuu yameweza kujitokeza. Kwanza kabisa kusitisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati na pia katika Bahari Nyeusi. Lakini kufikia hata leo Bwana Mtulia, tunaona kwamba nchi hizi mbili ama pande hizi mbili bado zinalaumiana kwa mashambulizi. Kama haya hayakuheshimiwa, haya mengine yanayoendelezwa yana nafasi ya kufanikiwa?
Yanaweza kuwa na nafasi ya kufanikiwa hapo baadaye. Tujue kitu kimoja kwamba nchi zinapokuwamo katika vita, zinapofikia mapatano ya kusimamisha vita, mapatano hayo mara nyingi hayatekelezwi haraka, hayatekelezwi mara moja. Unapokubaliana na mwenzako kwamba mnasimamisha vita, basi wewe hugeuki ukampa yule mwenzako adui kisogo, alafu wewe ukawa unaendelea. Bila shaka Urusi na Ukraine zitaendelea kushambuliana kwa muda nafikiri, lakini utafika wakati ambapo nchi hizo zinaweza kukubaliana kusimamisha kabisa.
Kwa hivyo zinakubali tu kwa maneno kwa sasa, lakini kila nchi iko winja winja kuona kwamba
Kwa hivyo hiyo unaweza kusema hiyo ni mikakati ya kijeshi. Kila mtu anatafuta mahala pazuri, yani position nzuri ya kijeshi hapo, alafu hapo ndio aanze kusema tunazima bunduki yao, tunaacha mapigano.
Sasa Bwana Mtulia, tunaona katika mazungumzo hayo ya Saudi Arabia Umoja wa Ulaya haukuhusishwa, na tayari tunaona kwamba wenyewe unachukua jitihada zake kuona kwamba unatoa dhamana ya kiusalama kwa Ukraine wakati makubaliano hayo ya amani yatakapopatikana. Sasa kama imewekwa kando, tayari tunaona mazungumzo yanaendelea, nayo inajaribu kuimarisha kwa upande mwingine. Juhudi hizi zina nafasi pia kufanikiwa?
Tunaweza kusema kwamba nchi za Ulaya hivi sasa ni kama zimetamauka kwa sababu zinaona kwamba zimewekwa kando, na hasa tangu rais mpya au wa zamani Bwana Trump kuingia tena madarakani. Amekuja na ajenda mpya sana. Nafikiri tukumbuke kwamba Bwana Trump sio mtu ambaye anafuata itikadi, yeye ni mtu anafuata maslahi. Ana maslahi yake kule Ukraine na ameona kwamba maslahi hayo anaweza kuyafikia, kuyatekeleza ikiwa atapatana na Ukraine na atapatana na Urusi na kuziweka nje, kuziweka kando nchi za Ulaya. Hapa ni maslahi ambayo ni muhimu kwa Donald Trump. Nchi za Ulaya sasa inabidi zitafute njia nyingine, na mimi kama ningekuwa nazungumza na viongozi wa Ulaya ningewashauri wamuunge mkono Trump katika juhudi za kuleta amani barani Ulaya, badala ya kujaribu kujionyesha kwamba nao zipo kwenye meza, zipo mezani, lakini kwa ukweli ni kwamba hazipo mezani, na Trump sidhani kama anazitilia maanani sana nchi za Ulaya. Na tuseme na tukumbuke jambo moja ambalo wanataka kulifanya hizi nchi za Ulaya, hasa Ufaransa na Uingereza, kupeleka askari wa kulinda amani nchini Ukraine.
Naam. Naam.
Nafikiri jambo hilo halitawezekana kwa sababu wao ni sehemu ya mgogoro toka mwanzo. Wafaransa, Waingereza na Wajerumani ambao ni sehemu ya NATO wamekuwa sehemu ya mgogoro kwa sababu wamesimama na Ukraine.
Naam.
Nafikiri jambo hilo halitawezekana, na Marekani haijasema sana, lakini haiungi mkono jambo hilo, na Urusi tayari imeshalikataa, na mtu yoyote mwenye ambaye anatumia busara sidhani kama anaweza kukubali wanajeshi wa NATO wawe karibu, wasimame, wawe karibu na Urusi, yani wawemo ndani ya ya Ukraine kulinda amani, haitawezekana.
Naam. Sasa mbali na juhudi hizi za Umoja wa Ulaya, Bwana Putin tunaona ama Rais Putin ameweza kutoa kauli kwamba anataka kuwe na utawala wa muda nchini Ukraine. Labda kwa tafsiri yako unaitafsiri vipi?
Ni njia mojawapo ya kurefusha muda ili apate mahala pazuri pa kusema sasa tufikie mapatano. Kwa maoni yangu nafikiri wazo hilo kwamba Ukraine iwekwe chini ya usimamizi wa kimataifa ili uchaguzi ufanyike, nafikiri hilo ni jambo ambalo linapaswa kuamuliwa na watu wa Ukraine wenyewe kwa mujibu wa katiba. Hata kama tunajua kwamba muda wa bwana Zelensky madarakani ulimalizika mwaka uliopita, nafikiri masuala ya ndani ya Ukraine yanapaswa kuamuliwa na watu wa nchi hiyo. Lakini jambo lingine inabidi kulitilia maanani kwamba Putin anakalia sehemu 20% ya Ukraine tangu kuanza kwa vita.
Naam.
Yumkini anazilenga sehemu hizo. Anataka uchaguzi ufanyike kwa kuzilenga sehemu hizo.
Sasa Bwana Mtulia, tunaona kwamba mbali na kwamba anataka uchaguzi ufanyike nchini Ukraine, ametoa masharti mengine pia. Hataki Ukraine isaidiwe kijeshi, hataki Ukraine ijiunge na NATO. Tuseme inaonyesha nia yake ya kutaka kupata suluhu kwa mzozo huu ama ni kutaka tu kurefusha vita hivi na mazungumzo yanayoendelea?
Unaweza kusema wakati mazungumzo yanaendelea, yeye pia anajipanga upya, lakini jambo muhimu la kutambua ni kwamba vita hivi visingetokea endapo nchi za magharibi zisingejitandaza kule Ulaya Mashariki, kwa sababu baada ya nchi za Ujerumani kuungana tena, Gorbachev alizungumza na viongozi wa magharibi na kuambia kwamba nisingependelea kuona NATO inasogea katika upande wa mashariki, na walitoa ahadi kwamba hawataisogeza NATO hata nchi moja kuelekea Ulaya ya Mashariki, lakini hilo hawakulitimiza, wamelikiuka. Na hicho ndicho huo ndio mzizi wa fitna, kwamba kwa sababu NATO imejisogeza zaidi karibu na mlango wa Bwana Putin. Nafikiri hicho ndicho kilichosababisha vita, na lazima katika kutatua mgogoro huo jambo hilo lazima litiliwe maanani, na hilo ndilo jambo muhimu, ndio mzizi wa fitna. Na kama nchi za magharibi zisingejitandaza katika Ulaya Mashariki, nafikiri tusingekuwa na vita. Na ndio sababu kwamba watu wengi wanasema hivyo vita havikupaswa kutokea kwa sababu
Sasa naam, kwa ufupi Bwana Mtulia, kwa jinsi mambo yalivyo hivi sasa na hali inavyoendelea katika nchi hii na juhudi hizo zote ambazo zinachukuliwa, unazungumziaje mustakabali wa mzozo huu wa Urusi na Ukraine?
Kwa vyovyote mapatano yatafikiwa, kwa sababu vita, watu hawawezi kupigana vita milele, miaka 30, miaka 40.
Naam.
Hapana, vita kama hivyo vilitokea katika labda miaka 200, miaka 500 iliyopita hapa barani Ulaya kulikuwa na vita vya miaka 30. Lakini vita hivi nafikiri havitachukua muda mrefu kuanzia sasa. Pande zote mbili naona zimeanza kuona umuhimu, kwa sababu zimeshachukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kukubali kufanya mazungumzo, japo mazungumzo hayo si ya ana kwa ana, lakini muhimu ni kwamba nchi mbili hizo zimeanza mazungumzo kwa upatanishi wa Marekani, na nafikiri mustakabali unaweza ukawa wa chanya katika juhudi hizo za kuleta amani hapa barani Ulaya.
Kweli.
Nafikiri watu tayari wameshachoshwa na vita hivyo, na hasa wananchi.
Asante sana Bwana Mtulia.